Na mtazamaji, ikiwa kusalia nyumbani ni moja ya mbinu ya kukabiliana na makali ya virusi vya corona, sasa athari ya wanafunzi imeanza kudhihirika katika eneo la Masara ambalo lina shughuli ya uchimbaji wa madini. Wasichana wa umri mdogo wamedaiwa wamegeuka ukahaba kama njia ya kujikimu kimaisha, kukiripotiwa kuwa 60 tayari wametiwa mimba kwa muda wa miezi 3. Pia ripoti zinaarifu kuwa zaidi ya 15 wameozwa kulingana na tamaduni ya jamii hiyo. James Latano na madhila ambayo mtoto wa kisichana anapitia katika maeneo hayo.
Suala la COVID-19 ambayo kwa sasa imeathiri sekta ya elimu katika sehemu mbalimbali. Katika kaunti ya Migori, vijana sasa inawabidi wajitafutie njia mbadala ya kujikimu kimaisha, na katika harakati ya kujitafutia maisha, vijana hawa wanapitia changamoto mbalimbali. Runinga ya Citizen ilipata fursa ya kuongea na mwanaharakati wa kutetea masuala ya wasichana Bi Jackie Paul Ongoro, ambaye pia ni mwakilishi wa wodi ya Kanyasa katika kaunti ya Migori, ambaye alitueleza kwamba katika eneo la Masara ambalo biashara ya madini imenawiri, wasichana ambayo wanafaa kuendeleza masomo yao wamegeuka na kutumia miili yao ili kukidhi mahitaji yao ya kila siku.
We are putting them in a blanket and saying we want to come up with issues that are not going to make them propel more. With that, and now with the COVID, we are actually in a process of seeing a way that we are going to contain the girls at home.
Na katika eneo la Kuria takriban wasichana 60 wamenajisiwa na hivyo basi kuongeza idadi ya mimba za mapema katika eneo hilo.
Digitality that we are in, I think it has led to immorality, which has also now increased the high rate of pregnancy. We've been also experiencing the girls eloping to Tanzania, which now has greatly increased because, for one, Tanzania is not taking any measures to control corona. So I can say the lifestyle in Tanzania is just normal.
Ni taswira ambayo kwa sasa inahofiwa kwamba inaweza ikaangamiza watoto katika eneo hili la Migori. Hivyo basi serikali inahimizwa na washikadau mbalimbali kuwasaidia ili maisha yao iwe salama hata wakati huu mgumu wa COVID-19. Runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Migori, Latano James ndo langu jina.